Mkuu wa wilaya ya Bukombe ambaye pia ni kaimu mkuu wa wilaya ya Mbogwe, Saidi Nkumba, amewaonya baadhi ya watu pamoja na baadhi ya wanasiasa wanaoendelea kupotosha umma kupitia vyombo vya habari juu ya tukio la kuuawa kwa askari wawili kuacha mara moja na kuliachia jeshi la polisi kufanya kazi yake. Akizungumza wilayani Bukombe wakati wa kuiaga miili hiyo, Nkumba amesema jeshi la polisi ni ulinzi tosha ambao unaweza kusaidia kuwakamata watuhumiwa hao, huku akiwaonya baadhi ya wanasiasa kutaka kupoteza ushahidi wa tukio hilo. Aidha, Nkumba ametoa pole kwa familia zote mbili ambazo zimeondokewa na wapendwa wao wakati wakitekeleza majukumu ya kiserikali.
Kumezuka wimbi la watu kujichukulia sheria mkononi kwa matukio kadhaa. Sisi tunaona huu ni utamaduni kwetu, hatujauzoea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atatupa maelekezo hapa. Naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa vile vile nitoe onyo kwa watu ambao yakitokea matukio ya namna hii kila mmoja anakuwa msemaji. Kuanzia jana na leo tumeanza kusikia baadhi ya watu wanaanza kuzungumzia aidha kutoa ufafanuzi juu ya tukio hili, na wengine bahati mbaya wala hawakuwepo kwenye eneo. Tumekubaliana toka jana kwa tukio hili, msemaji wetu hapa ni jeshi la polisi juu ya tukio hili. Kwa hiyo watu wanaokaa wanatoa ufafanuzi kupotosha ukweli, kupotosha ushahidi, kupotosha maelekezo mbalimbali ambayo pengine jeshi la polisi linayatoa, hawatasita kuchukuliwa hatua. Awe mtu yoyote, awe kiongozi wa kisiasa, awe kiongozi yoyote ambaye kwa kweli anataka kuingilia namna ambavyo jeshi la polisi linafanya kazi, serikali haitasita kuchukua hatua kupitia jeshi la polisi. Kwa hiyo jana tumesikia kuna baadhi ya watu wameingia kwenye television wakitoa maelezo. Naomba nitumie nafasi hii kusema natoa onyo la mwisho, waache jeshi la polisi lianze kuendelea kufanya kazi zake.
Watu hawa walikuwa wametumwa kwenda kutekeleza majukumu yetu ya kila siku ambayo ilikuwa ni kuwatafuta hawa wahalifu ambao wamejipenyeza kwenye vijiji vyetu na mashamba yetu huko kwenye misitu, wakituharibia mazingira, kusababishia ukame wa hali ya juu, wakifanya uhalifu wa kuchoma misitu yetu, wengine wakichunga mifugo yao. Kwa hiyo vijana hao walivyoenda kule walikuwa na taarifa rasmi ya kwenda kutekeleza majukumu yao, maana hao watu wamekuwa wakitafutwa muda mrefu wakawapatikana. Na hiyo kazi iliyokuwa ikifanyika ni kutekeleza, sisi tunatekeleza kanuni na sheria ambazo ziko wazi. Sisi ndio tumekasimiwa mamlaka hayo ya kuwatafuta hawa watu wahalifu ndani ya nchi yetu. Hakuna watu wengine ambao kisheria walitakiwa kufanya hii kazi. Kwa hiyo walienda kwa nia njema, lakini yakatokea haya yaliyotokea. Sisi kwanza tuwahakikishie ndugu zangu wananchi na uongozi wa mkoa kwamba hizi kazi kwa sababu ndo zetu tutaendelea nazo. Hawa waliofanya haya ni kama wameamsha moto. Hawa viongozi tulionao hapa mbele wanajua wajibu wao. Kwa hiyo tuwaombe wananchi muwe watulivu wakati taratibu za kisheria na za kiuchunguzi zikifanyika.